Mtumishi wa Mungu amehubiri sana. Mimi nataka kuongea tu kidogo alafu nimalize, tuombe pamoja na itakuwa ni siku njema. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaaniao nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Leo nataka kuongea tu dakika chache kuhusu kusikia ulichoitiwa. Kusikia ulichoitiwa. Kila mtu hapa kuna jambo ambalo ameitiwa. Je, umelisikia hilo jambo ambalo umeitiwa? Ama kama Lutu unafata watu wengine? Kila mtu. Ni ajabu sana, na mimi nafikiria sana Abraham, simfikiri vile watu wanasoma kwa Biblia. Abraham yeye alikuwa anafuata baba yake. Tukisoma mlango wa 11, alikuwa anafuata baba yake. Baba yake akaweka hema Haran. Alafu Mungu hapa nyuma hatuonyeshwi kama Abraham ameshawahi kukutana na Mungu, hatuonyeshwi. Sijui uhusiano wa Abraham na Mungu. Nimeanza kuona hii uhusiano mlango wa 12. Huku nyuma sijawahi ona ati Abraham Mungu amemtokea Abraham. Mara ya kwanza tunasikia Mungu ametokea Abraham ni kukuja kwake akamwambia Abrahamu toka. Hata afadhali Mariamu alikuja kwake akamwambia salamu Maria, umepata neema. Yeye Abraham hata salamu hajapewa, ameambiwa toka. Hebu fikiria mtu anakuja kwako, wewe hata umjui vizuri, anakuambia toka. Labda Abrahamu alisikia kuna miungu ingine inaabudiwa, labda alipata habari ya kina Noa, lakini personal experience hajawahi kuwa nayo. Sasa kitu ya kwanza tunaona experience ya Abraham na Mungu ni neno toka. Hebu fikiria, hata hakuna salamu, hata hakuna chochote, toka. Na Abrahamu akajua hii ndio mimi nimeitiwa, akaambiwa toka. Sasa fanya bidii wewe, fika Canaan, kwa sababu ukiweza kufika kule kuna baraka yako. Na Mungu akanyamaza kimya. Mimi napendaga Mungu hivyo, anaweza kukupatia kazi akuambie sasa toka, na asiweze kuongea na wewe. Kwa sababu gani? Anangoja wewe utende kile ambacho amekuambia utende. Hiyo ndio inaitwa imani. Wangapi wanajua imani? Imani ni nini? Imani ni nini? Simameni juu. Simama juu kila mtu. Simameni juu. Ketini. Asante. Ngoja nirudie tena munisamee. Simameni juu. Ketini. Hiyo ndio imani. Kwa sababu gani? Mulikuwa mumekaa, nikawaambia simameni juu, mukasimama. Nikawaambia kaeni. Hakuna mtu aliangalia kama kiti iko ama hakuna. Mulikuwa na uhakika kiti iko na mkakaa. That is faith. Haujaangalia kiti iko ati oi kiti inatingishika, no. Ulikuwa umekaa, nikakwambia simama, ukasimama. Keti, hata hujaangalia keti ukakaa. Sio ndo imani? Na mimi naamini Mungu hivi yuko hivyo. Sina haja ya kumuona, ninaamini yupo vile nimeamini hiyo kiti iko. Ama kuna mtu aligeuka akaangalia kama kiti imetoka? Si kila mtu alikuwa na hakika kiti iko. Kuna mtu aliangalia kiti? Ulihakikishaje iko? Uliamini kiti iko hapa haijaondoka? Sasa si uamini Mungu hivyo bwana. Sasa Abraham anaambiwa na Mungu toka. Na mimi napenda Mungu sana. Anaweza kukuambia kitu na anyamaze. Wewe ni kazi yako ni kutii na kufanya hiyo kitu. Unajua tatizo yetu tukiambiwa na Mungu simama, hii ndio tatizo yetu. Tunasimama. Haya keti, ngoja Mungu kwanza niangalie hii kiti imevunjika pahali kabla sijakalia. Unajua ni vizuri nitumie akili. Hii plastiki itaniweza.
Kumbe inakalika. Yaani paka unataka kuhakikisha kila kitu Mungu amekuambia. Mimi nimefika pahali Mungu akisema kitu, sina haja ya kuhakikisha. Ninajua Mungu ni mwanzo tena ni mwisho. Ameshahakikisha, hawezi nipoteza, ataniongoza vizuri. Sema amina. Abraham first message, hakuna salamu. Wewe unajua mtu ambaye amepewa huduma kubwa duniani ni Mariamu. Mariamu amechumbiwa, kuchumbiwa kabisa, amependwa, imetangazwa kanisani. Sijui kama ilikuwa tangazo ya pili ama ya tatu, sijui ni gani, lakini ilikuwa imetangazwa. Halafu kesho yake anakuja ati ako na mimba kanisani. Pastor anamuita for counseling. Haya Mariamu, mimba umetoa wapi tuambie? Hasa tunaona ni ya Peter, ulikuwa naye pale nje. Kama si ya Peter ni ya Yusufu. Hii ni ya Mungu. Sasa mkuhani mwenyewe hajawahi ona mimba ya Mungu na unamwambia ni ya Mungu. Fikiria ile shida amepitia mpaka Mungu akamhurumia, akaambia sasa we toka hapa, hii watu hawatakuelewa, enda kwa Elisabeti, labda atakuelewa kwa sababu ana miujiza kama yako. Mungu kuja kusema hiyo neno, maana yake alitaabika, lakini hakuamua sasa hii mimba unajua haina baba, haina mwenyewe, wacha nitoe. Aliamini ni ya Mungu, story kaisha. Na unajua Mungu mwenyewe hajakuja, alituma malaika. Mwenyewe hajakuja, alituma tu malaika. Malaika. Hey! Malaika akamwambia salamu Maria, utapata ujauzito. Maria sijui kama aliamini, mimi sijui. Akaenda kwake, akalala kwa kitanda, amelala grrr, kidogo anashangaa mbona ahemi vizuri, kufanya hivi kuna tumbo ni nini tena natapika. Yani ghafla ghafla vitu ilienda. Kama ni mtu mwingine si angaliamua kutoa, angaliamua kutoa, lakini yeye aliamua akae, akae, akae na ile ujauzito. Ingalikuwa unajua sisi Wakristo siku hizi hatuna tabia. Wacha mimi nikuambie kitu, sijui kwa sababu gani hii nimesema kuhusu kulala. Hatufundishwi hata tabia, hata tabia ya Kikristo. Tunafundishwa kuvaa nguo ndefu. Unajua mimi niko na wasichana, na kitu moja mama yao anawafundisha kila wakati ni kulala. Kulala. Unajua kwetu wasichana wanalalaga hivi. Kila msichana unalala hivi. Ukigeuka unageuka hivi. Sasa unakuta msichana wa Kikristo kabisa ameomba usiku analala mpaka mwingine anageuka everywhere. Yaani kuna tabia zingine hata zinakaa tu za shetani. Tabia ya kulala hatuna. Angalia vile mmenikasirikia. Kuna mwingine aliniambia, bwana pastor, mimi nafikiria nimeoa Bruce Lee. Yaani dada analala akiwa ameelekea Somalia, akiamuka ameelekea Afghanistan. Amerotate. Siku moja mchungaji nikija hapa nitafundisha tabia za kulala. Tabia ya kulala. Kulala pia ina tabia yake. Katibu amependa hiyo injili ya tabia ya kulala. Lakini kama Mungu amekuita, wewe usiangalie vile watu wanasema, wewe fuata kile ambacho umeitiwa. Hebu imagine Abraham anaenda kuambia baba yake, unajua baba, sasa pia mimi ninaondoka kwa boma, sasa pia mimi ninaondoka, sasa ujue uniage unipatie mchele, ninaondoka, Mungu amenitokea. Babake mwenyewe hajawahi kutokewa na Mungu. Mungu amenitokea, sasa mimi nataka kwenda Kanani. Na Biblia inasema babake mwenyewe alikuwa anaenda Kanani. Jamaa hajui hata Kanani. Unajua wewe pale Kanani iko? Mimi sijui. Mungu alikuja amesema tu niende, ni wapi? Sijui kama ni huku ama ni huku, lakini bora nianze tu kutoka na ng'ombe, huko mbele atanielekeza elekeza. Si ndio Mungu anafanyaga hivyo? Wewe shida yako hata wakati umeitwa unataka kuexplain, kueleza mtu aelewe. Babangu ningalikuwa kabla hata sijamaliza kumueleza ashanipiga risasi. Kabla hata sijaanza kumueleza nimeitwa. Kuna watu wengine bwana, ukiwaeleza kitu ndio huduma yako imekufia hapo. Sasa fikiria mchungaji ametoka kwa dini yake kubwa ile ya zamani, aanze kuambia sasa mchungaji wake na wazee wa kanisa, sasa ninaomba advice, na alikuwa KKT zama zile. Sasa ninaomba advice. Mungu amenitokea, ameniambia nianze kanisa la utakatifu, ameniambia watu wafunge kichwa. Angalipata advice tena mzuri sana ya ushawishi kabisa. Aulize kwanza, ushawahi kuona hiyo kanisa? Sijawahi kuona. Mchungaji, ulikuwa hujawahi ona, si ndio?
Ndio sasa Mungu amekuanzisha mambo ya utakatifu. Ulikuwa ushawaiona? Ushawaiona kanisa hiyo? Tena hatuimbi, tunaimba tenzi. Ushawaiona? Alafu unajua wazee wanakuwaga na hekima zingine za ajabu ajabu. Lakini Mungu akikuita, wacha kuangalia kile watu wanakuambia. Wewe fata kile Mungu amekuitia. Kila mtu ameitiwa njia yake. Hatujaitwa kuvurutana na watu kabisa. Kwa sababu kuna wengine tatizo yenu ni moja. Kuja kaka, kaka enda, enda, enda huko. Mungu amekuita wewe mwinjilisti. Ingawa unatoroka kazi ya uinjilisti. Sasa wewe umevurutana na mtu, enda, enda tafadhali, enda, enda. Sasa maisha yako ni oh Bwana naja, lakini umebeba mtu anakuvuruta nyuma. Haya enda. Ndio wengine mko hapa hivyo. Mara mko takaso, mara mmevurutwa nyuma. Hata Mungu hajui ni upande gani unaelekea. Unajua kitu moja mimi niseme? Wacha niseme hii. Mimi si mwalimu sana wa Biblia, lakini Abraham alipofatana na Lutu, Mungu alinyamaza mpaka siku ile waliachana na Lutu. Kuna watu wengine ukitembea na wao, Mungu hawezi ongea na wewe mpaka siku mtaachana. Na si ndio Milton alisema akituhubiria hapa, si ndio alisema hiyo kitu? Akasema ukifatana na watu ambao kuna namna aliweka, akasema mtu ambaye hata si mtakatifu akifatana na watakatifu si anakuwa mtakatifu. Lakini mtu ambaye ni mtakatifu akienda na watu ambao si watakatifu si ndio amekhalasi. Sasa wengine shida, mna malutu na hamtaki kuacha, na Mungu amewaita kabisa, mna mwito. Mwito kabisa, lakini kufuata ile wito, wewe unataka supporter, unataka tukuimbie Yanga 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 ndio uende ufunge bao. Hapana, kwa Mungu hakunaga shabiki. Ukipewa mpira ni wewe peke yako, hakuna refari, hakuna chochote, ni upambane na mpira wako mpaka ufunge bao. Kama unangojea shabiki, hakuna tena, hatukupati. Na shabiki wakubwa watatokea ni mapepo tu, mapepo. Mimi nimeambiwa mara ngapi mimi sina mwito. Unajua bwana, watu ni maadui kwa hii dunia. Sijui ni mimi peke yangu nakuaga na maadui wengi. Sasa mchungaji, mimi sijui Kiswahili. Wacha niseme kabla sijashuhudia. Sijui Kiswahili. Sasa nimeenda kwa mchungaji wangu, nimejichocha. Kenya wanasema kujichocha. Nikamwambia mchungaji, sasa nasikia kuhubiri. Sasa hiyo nimeenda porini 40 days prayer. Nasikia kuhubiri sasa. Nikasikia moto moto, nasikia kuhubiri sasa. Mchungaji wangu ilikuwa Jumapili, akatangaza. Akasema Jumapili ijayo mhubiri wa Mungu Adam Hajj atakuwa hapa. Huyo ni Msomali, mtoto wangu moto moto. Roho wa Bwana atatembea. Akanisifu kunisifu Bwana. Nikarudi kwa prayer Jumatatu, mchungaji wangu Bwana. Saa hiyo hata Biblia sijui mwanzo ni nini, lakini nasikia tu kuhubiri. Sijui hata hii ni mambo ya Walawi. Nikachukua kitabu ya Yohana, nikaandika notes zangu pole pole kwa Kiswahili, pole pole. Niko prayer camp Jumapili, nikakuja sasa nimefura kabisa, hata sisalimii mtu, upako isije ikapungua. Nakwambia ukweli bwana, sisalimii hata mtu, nimebeba Biblia yangu. Ripa pa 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 yiba baba baba, ndo nimetoka kwangu. Rafiki yangu mmoja tunatoshana kidogo, lakini ni mzito, ameniazima suti yake. Sasa hiyo suti ndo nimevaa, na ameniambia ukimaliza usichafue, utoe haraka. Ndo nimevaa sasa. Bwana, mimi ndio huyo mtumishi wa Bwana. Sasa kwa hiyo kanisa yetu kuna wadada ushers wanakupokea. Sasa wakakuja, si wameshajua mhubiri ndo huyo. Hey, wakakimbia Bwana, wakanipokea mtumishi wa Bwana. Nikasikia raha, heshima imekuja sasa. Hata mimi nikapeana Biblia. Kumbe hawa dada nao ndio hiyo wamepiga story bwana. Ndio hiyo. Sasa wamepeleka Biblia kwa madhabahu. Ndio hiyo mchungaji amesema mtumishi wa Mungu Adam Hajj. Nimepanda pale nikasema haleluya. Amen. Haleluya. Kuangalia notes bwana, wameangusha huko chini. Haleluya. Haleluya. Haleluya upande huu, haleluya upande huu, haleluya upande huu. Natafuta ile notes bwana. Saa hiyo naye shetani amekuja na WhatsApp group yote kwa kichwa. Ingine inasema nani alikuambia upande hapa juu, leo ndio utaaibika. Ingine inasema angalia macho yao, leo ndio utajua. Haleluya sana, angalia wale wadada. Katasi, katasi, katasi.
Wanashangaa hata naongea nini. Sasa hiyo ndo shetani amewaziba masikio hata wasikii. Sasa nimetafuta pale nikakumbuka ni kitabu gani. Sasa hiyo kitabu inaonekana. Unajua ukishachanganyikiwa kitabu hata haionekani sasa. Nikajua sasa shetani ananijaribu. Notes ndo hiyo imeenda. Nikasema haleluya, haleluya, haleluya. Nikasema leo nimekuja kujaribu microphone. Jumapili ijayo nitakuwa hapa. Baba endelea. Nikatoroka nikaenda zangu nyumbani nisije nikagombezwa. Na ndio siku ya kwanza. Siku ya kwanza. Jumatatu ni maombi ya vijana. Ndio nimekuja maombi ya vijana sasa. Vijana wote walikuwa wanaomba, naona kila mtu anacheka. Na unajua sasa hiyo ndio shetani anapanua macho yako, ndio unaona hata wale hawacheki wanacheka tu. Si unajua kazi ya shetani? Lakini sikuvunjika moyo, nilijua hii kitu nimeitiwa, nitajaribu kuendelea mpaka siku Kiswahili itakubali tu. Itaendelea, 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 itaendelea. Sikuvunjika moyo kwa sababu hii ni mwito nimeitiwa. Sikuhitaji shabiki. Walinivunja moyo wakasema hata sina mwito, hata mwito. Na mimi mwenyewe nikaona sina mwito. Acha nikwambie ukweli, nikaona sina mwito kabisa. Lakini sikuvunjika moyo. Jumapili ijayo nikaingia missing. Mchungaji akauliza yuko wapi? Nikamwambia kijana mmoja akwaka kelele karibu na mchungaji akuuliza, mwambie niko maombi. Ndio nijitayarishe vizuri. Leo si niko hapa nahubiri. Lakini nilivunjwa moyo. Wengine mumevunjika moyo. Mtu amewaambia hamwezi kuomba. Sasa umeacha kuomba kwa sababu ya watu. Unatafuta shabiki. Hii kazi tumeitiwa haina shabiki. Tunaenda peke yetu vile ilivyo. Abrahamu hakutafuta shabiki, aliendelea na hii safari. Shida yake alienda na Lutu. Kuna watu wengine usitembee na wao bwana. Wanakuvunja hata Mungu ananyamaza. Ananyamaza tu. Paka mzee mmoja Msomali akaniambia, mzee mmoja Mkikuyu akaniambia, Adam Hajj, ile kitu sisi tutafanya, wewe ni Msomali na Wasomali wote wanaweza biashara, tutakuchangia pesa. Nikaona hiyo ni akili. Mungu ni shahidi. Niliona hiyo ni akili. Na pasta wangu akanisapoti kabisa. Na wakachanga dola 4,500 mchungaji. Dola 4,500. Na katumana mzigo Dubai. Wakati huo chargers ndo zinaingia na cover za simu. Nikatafuta kaduka nikapaka rangi. Nikasema kwanza watajua mimi ni Msomali. Nitafanya biashara nitoe fungu la 10. Njia ni mingi. Paka leo hiyo mzigo haijafika. Walinunua wakapakia, sijui Bwana alitoa kwa bahari, mimi sijui. Lakini wao wananiambia walipakia na ni watu wameokoka, ni wa kanisani. Paka leo haijafika. Nikabaki kwa duka yangu imepakwa rangi, nikaangalia, hata sijamuuliza Mungu iko wapi, nilijua mimi ndio niko wrong place. Wacha niondoke tu polepole bila ya kumuuliza Mungu, nielekee pale nimeitiwa. Unajua maswali mengine usiulize Mungu ati oh Bwana kwa sababu gani naenda hivi? Ni wewe uko wrong place. Wewe nyamaza polepole, jifiche fiche, rudi huko nyuma kabla malaika hajakuona unaingia kwa laini yako polepole. Wacha kutafuta shabiki. Hii kitu tumeitiwa haina shabiki bwana. Tunakaza mwendo. Ndio Paulo anasema ninakaza mwendo nikashike lile ambalo nimeshikiwa. Hawa kuna kitu wameshikiwa, wewe kuna kitu wameshikiwa, wewe kuna kitu wameshikiwa. Unajua kama hii kanisa yenu sasa, hii kanisa yenu, wacha niseme leo nataka kushuhudia mchungaji, lakini kuna vitu nataka kusema. Hii ni kanisa yenu. Hii hapa kanisa ya watakatifu wa Yehova ndio hii hapa. Hii kichwa ndio mchungaji. Kazi yake ni kusikia Mungu, kufikiria, kuona, kunusanusa kama kuna mapepo hapa na kunena maneno ya Mungu, si ndio? Hiyo ndio kazi yake. Hii mguu ni wazee wa kanisa, si ndio wanashikilia mchungaji? Hii mkono ni washemasi, maashas, wale wa kusaidia. Ile moyo ni watoaji wa hela, wale wanaofanya huduma iende mbele. Matumbo ile inabeba mauchafu yote ni waombaji. Wanaomba kama kitu chafu imetupwa kwa kanisa, wao ndio wanameza. Wanapeleka huko chooni, ya kwenda chooni na ya kwenda kwa mwili inaenda kwa mwili.
Sasa hivyo ndo kanisa ya Mungu inafanya, na kila mtu anacheza pati yake. Hebu angalia, mchungaji anasema tunaenda kufungua kanisa wapi? Tabata, si ndio? Tabata. Haya, enda Tabata. Mzee mmoja wa kanisa amegoma, enda Tabata. Sasa kanisa ya Bwana ndo inaenda hivyo. Sasa mzee amekataa, amekataa kufanya kazi yake. Sasa hivi ndio kanisa ya Mungu iko, na mara nyingi kanisa ya Mungu iko hivyo. Na saa nyingine haya, yule mtu wa kutoa fedha ndio moyo, badala atoe na nyamaze huko ndani, anataka kuja kuambia kila mtu Bwana asifiwe, amina, mimi ndio nimetoa pesa milioni 20. Sasa wewe ni daktari, moyo ikitoka nje ianze kusema mimi sionekani, pua ndio inaonekana na macho, hawajui mimi ndio na pump damu yote, wacha nitoke nje. Si huyo mtu anakufa? Kila mtu achukue nafasi ile ameitiwa. Wewe umeitiwa matumbo, kaa huko ndani, fanya kazi yako. Wewe umeitiwa moyo, kaa huko ndani, fanya kazi yako. Kina katibu nyinyi mguu, tembeeni, hakuna cha kuumwa na mguu, mtatembea, itaponea mbele mbele huko. Kazi ya Bwana lazima iendelee. Kila mtu ashike nafasi yake, asingojee ushabiki, msingojee wengine. Ndio unakuta saa nyingine kanisa, hata mzee wa kanisa ndio huyo amepangwa, amegoma sasa. Haya, amegoma sasa. Haya, Mungu naye sasa ameleta mguu mwingine ambayo si hiyo. Ametoa mguu mwingine, kanisa ingine ndio imekuja kutusupport. Sasa kanisa inaenda hivi, ina mguu mbili lakini hivi ndio inaenda sasa. Kwa sababu watu wamekataa kutumikia Mungu. Hebu jaribu kugeuka bwana, tugeuke. Sasa hata wakati wa kugeuka ni shida. Tugeuke bwana, tugeuke. Tunapata shida kwa sababu gani kanisa iendelee? Wewe unachukua nafasi za watu wewe. Wewe ni matumbo, unataka kujifanya mkono. Kaa huko ndani, saga saga uchafu. Omba uchafu ikirushwa, ya kupeleka choo peleka choo, ya kupeleka kwa mwili peleka kwa mwili. Sema amina. Wewe ni wa kutembea, tembeza hiyo mguu. Wewe bwana ni ya moyo, piga hiyo. Kila mtu ana nafasi yake. Kuna wengine hata hatuna haja ya kuwaona. Wacha kutuambia unaona leo vile upako umetembea. Nimeomba. Kanisa tulikuwa tunasemwa vibaya, lakini nimeomba. We ni matumbo bwana, kaa huko ndani, nyamaza. Wacha mimi nionekane, wacha mchungaji aonekane yeye ndio kichwa. Siku ile mimi nimekuwa mgonjwa, ameniwekea sumu, nimekonda alikuwa. Alafu ajua mimi mwenyewe mwembamba. Sasa nikikonda nakonda vibaya. Sasa saa hii watu wananiona wanasema Adam Hajj umeanza kurudisha mwili. Nasema kichwa inasema uoni, mashavu imerudi, kitumbo hiyo. Hawajui ni matumbo ndio imefanya kazi yote. Sasa matumbo itokee iseme ai bwana mnamsifu jamaa na mimi ndo nimesaga, si nitakufa. Matumbo ibaki wapi? Moyo ibaki wapi? Mkono ifanye kazi yake. Sasa fikiria sasa siku moja sasa mchungaji naye ndo huyo huyo sasa ameona kwenda Kanani, alafu mkono pia inataka kufanya kazi ya mchungaji. Haya sasa ona tupeleke Kanani bwana, mkono ndio hiyo, tupeleke. Ndio sasa mkono inapelekaga mtu Kanani kweli? Inapeleka tu. Wewe mchungaji nyamaza bwana, sisi ndio manabii wenyewe, tunajua pale Kanani iko. Sasa kanisa inabaki hivi, kanisa nyingi iko hivi hivi hivi, inaongozwa na watu ambao hawajaitwa hivyo. Sasa ndio hiyo sasa, twende Kanani, twende Kanani, twende, twende Kanani, twende. Sasa unaenda mkigonga kila watu kwa sababu gani? Wacha kichwa ifanye kazi ya kichwa, wacha mkono ifanye kazi ya mkono, wacha mguu ifanye kazi ya mguu. Haleluya, Bwana asifiwe. Wacha huyu bwana mwenyekiti huyu mdogo afanye kazi yake. Sasa fikiria mimi ningaliambiwa sasa mchungaji aniingize tu majaribuni. Adam Hajj, wewe ndio utaita mgeni, wageni wote utawakaribisha. Sasa Adam Hajj unajua naye ndio huyo huyo Adam Hajj, ni yule yule Msomali. Haya, tutaimba nyimbo moja kabla hatujambalika kaka yetu Milkaman. Bwana asifiwe. Oh, usinipite Mwokozi. Shikilia hapo. Unajua maana ya nyimbo? Hii nyimbo inasema usinipite Mwokozi. Inafaa uimbe huku ukiomba usipitwe Bwana. Wewe utapitwa. Nitapiga nusu saa hapa kwa sababu ile kazi si yangu. Sasa mtumishi wa Mungu anasubiri nitapeana microphone saa ngapi? Haya, imba na roho usije ukapitwa. Oh, usinipite Mwokozi. Oh, ngoja, unasikia inasemaje hiyo nyimbo? Unisikie. Umeshawaambia Mungu akusikie wewe? Lazima ukiimba nusu saa nyingine imeenda hala kuja kustukia ni saa 12. Kwa sababu gani? Ile si kazi yangu.
Unaona kwa sababu gani? Asante, huyu mama amenielewa. Unaona kwa sababu gani hatuendelei? Watu wanashika kazi ya wengine. Wewe unaona huyu anajua kazi yake. Hata sasa hivi ako karibu kuniandikia barua. Sasa hii mkono inamwasha. Sasa hivi ako karibu kuingia kwa huduma yake. Sasa hivi usikie your time is up. Bwana asifiwe. Mungu asongeze songeze hiyo saa yake nyuma kama ya Joshua na hiyo ingine. Leo nataka kuongea. Lakini si inaingia. Kwa sababu gani? Tumeshafundishwa na tumeambiwa tutoke, lakini hatuwezi kutoka kama wajinga. Kila mtu ashikilie nafasi yake. Kuna wengine hapa mngalifanywa kama huyu katibu sasa, ukaribishwa karibu na Adam Hajj. Sasa hivi tungalikuwa tushakosana. Mimi mwenyewe fujo. Unajua mimi sijui kuwekaga kitu kwa roho, naropokaga. Na kujaga naambia katibu, wewe bwana nipange vizuri bwana. Yeye mwenyewe anajua. Ana smile, akismile mambo yangu yote ile nilikuwa nafikiria leo nitampiga imeisha. Na nyamaza namwambia nini sasa? Kwa sababu gani? Ile ni ofisi yake. Lakini sasa nikwambia wewe bwana katibu nipange, na wewe ndio umewekwa hapo mwinjilisti ndio katibu. Ai mchungaji si uvumilie bwana. Ai nimekuambia bwana ufanye haraka, wajua nimetoka kuhubiri. Ai bwana pia mimi nimechoka. Lakini haka kanamalizaga watu na smile yake. Nafikiri hata mke wake alimuoa juu ya hiyo smile. Akisha smile hata hasira umekuja nayo yote inaisha. Kila mtu ana kazi yake na kila mtu ana mwito wake. Tunapoendelea mbele, wacha kila mtu ashike nafasi yake kwa hii kazi ya utakatifu. Haleluya. Kaa bwana nimalize. Akaitwa, kuna mwito. Kuna mwito ya watu wengine ina gharama kushinda ya wengine. Hapana angalia wengine, fuata yako. Kuna wengine watabeba ujauzito, ndio hiyo huduma yao. Sijasema ujauzito ya hii ya kawaida, nimesema ya kiroho. Usije ukasema kuna huduma ya kushika ujauzito ukaenda Sinza wewe. Unajua kuna siku bwana Lutheran Ubungo alinialika wakanilalisha Sinza. Hakuna kitu sijaona. Mnajua Sinza? Hakuna kitu sijaona kwa hiyo town. Ile town inakuwa ngolewe hivi ipelekwe pale ingine. Usiku inabadilika na dakika moja. Kila mtu ana namna ameitiwa. Kamata kile ambacho umeitiwa, mtii Mungu. Wacha mimi nikwambie, hakuna kitu raha duniani, na ndio nataka kumaliza hii ndio nishuhudie. Hakuna kitu raha duniani kama kutii Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna. Unakuaga na ujasiri. Hakuna kitu raha duniani. Unaona mchungaji vile umetii Mungu, hivyo tu ndio hivyo hivyo. Mungu amekwambia enda ufungue kanisa, ndio hiyo umefungua. Watu wako wapi? Wewe hujui, wewe endelea tu. Endelea tu. Kuna siku hapa utachanganyikiwa. Mimi sijaona kanisa hapa. Wacha niwaambie. Sijaona. Hii siku moja mtakuja kusema mimi ni nabii na mimi si nabii, mimi ni mwinjilisti. Ninaona mkiwa pahali ingine kubwa, watu ni wengi, maelfu na maelfu. Sijui mtafanya nini. Labda mtaacha ka branch hapa. Labda wewe ndio utaachwa. Anza kujifundisha fundisha Biblia wewe. Huyu jamaa anampenda atumikie Mungu. Sijui anatorokaga wapi, anakujaga late kila siku. Nitakuombea Mungu akutokee usiku, akutume Somalia uwe missionary. Sijui, usicheze na mimi. Sasa hiyo ndio utajua Mungu ni nani. Unajua watu wengine mchungaji usikumbane na wao. Omba Mungu awatokee mwenyewe, awatume Somalia. Sasa hiyo ndio watanyenyekea, watamtumikia Mungu. Aka jamaa kana mwito mwito, mumeona hiyo kitu? Lakini akataki. Mimi sifichiki, nasemeaga madhabahuni kila siku namwangalia hivi kana mwito. Lakini sasa akataki, kana shughuli kushinda Roho Mtakatifu. Nisamehe bwana, nime apologize. Nakupenda sana. Labda huyu ndo ataachiwa, si ni ukweli? Unajua vitu vinasemwa hivyo hivyo. Jitayarishe hata kama unafanya kazi, save, save, save. Hii huduma rafiki yangu inakuwaga ngumu. Save ya kutosha, nunua hata kaploti, jenga. Wakati ile mwito inatokea, at least uwe na pale ya kujificha. Mwito ikitokea ni ngumu rafiki yangu. We. So Abrahamu akaitwa na akasikia. Hakuna kitu raha duniani kama kusikia Mungu. Wacha niwaambie kitu kwa nusu saa nimalize hii kitu. Mimi wakati nimeitwa kwetu kabisa hakuna kitu inaitwa kanisa. Sisi hatuna kanisa. Sikia nikuambie kitu na mchungaji nisikize. Wakati wa Siad Barre, Wakati wa Siad Barre, Rais President Siad Barre, wachungaji wa Catholic walikuja fathers kutoka Italy na wakachinjwa, na maiti yao mpaka leo haijulikani popote. Mimi nilijuaje hiyo kabla sijashuhudia? Kuna siku Mungu ameniinua miaka 5 iliyopita, nikiwa naomba, nikiwa naomba, nikiwa naomba, Mungu akanipatia hiyo revelation. Nikaandikia barua kanisa ya Catholic Nairobi, nikawaomba kama wazazi wa hao watu wanaweza kukuja. Na kweli Mungu ni wa ajabu, tukapata kibali kwa Catholic, wazazi wa hao wa missionary wakaja. Wakati wa Siad Barre, wazazi wao wazee walikuja na Wasomali watano, tukapiga magoti mbele yao kuwaomba msamaha kwa niaba ya Somalia na tukawaosha mguu. Kutoka siku hiyo ndo tunaanza kuona breakthrough. Lakini waliuawa. So kwetu hakuna kitu inaitwa kanisa, hakunaga, hakuna Ukristo. Si tumekuwa tu kwa dini. Asubuhi wewe unaamka saa 11 uko madrasa, lazima uwe umehifadhi aya 5 kila siku. Yasin wal Qur'an al Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Yani kila siku lazima uwe umehifadhi. Maisha yetu ni hiyo. Kuswali swala 5 ndio hiyo. Unafika miaka 8 wewe uko Sufa. Sufa ni boarding. Unaenda pale unakulishwa kiapo, baba yako anakulishwa kiapo, baba yako. Unapelekwa Sufa. Mimi nilipelekwa na miaka 8, nimebeba sanduku yangu ya mabati miaka 8, mchungaji. Nikiwa nimebeba sanduku ya mabati nikapelekwa Sufa. Babangu akashika Qur'an akamwambia mwalimu, nyama ni yako, mfupa ni yangu, roho ni ya Mungu. Yaani nyama ni ya mwalimu, anichape itoke yote. Mfupa ni ya baba atazika, na roho ni ya Mungu. Na unamwambia mzazi wako bye bye, mzazi anaondoka, haumuoni tena. Nilimuona babangu nikiwa na miaka kama 24 ama 25 na mamangu. Ni kukaa Sufa, ni kusoma dini, hakuna kitu ingine unafanya, ni kusoma dini na kushindiliwa dini. Wachana na sisi wa Kristo tunaleta watoto Sunday school nusu saa, nusu saa, alafu unawapeleka kula machipsi na kuogelea masaa mawili. Hiyo ndo kazi yetu. Kule Sufa watu wanabandikwa wakiwa watoto, wanajua, wanakalishwa. Sisi hata kuleta mtoto wako kanisani unaanza kusema oh, saa imeisha, hatuangalii hata namna. Na nimekaa pale siku unaona wazazi, siku unaona mzazi wako ni siku ya mashindano. Madrasatul Kamal inashindana na Madrasatul Nur, na mimi nilikuwa mshairi. Sasa saa hiyo nimefikisha miaka 10, ndo sasa unaambiwa haya majudges wako hapo kutoka Madrasatul Kamal Islamia, Adam Hajj. Ndo unapanda na microphone pale juu, unaangalia mamako. Na kama mshairi lazima uzunguke. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi man walah. Ndo unamkaribia mama, unamshika. Saa hiyo yani mpaka machozi na kutoka, kwa sababu miaka na miaka hujamuona. Wakati wa mashindano ndio unamuona mzazi. Tunaekwa sisi, hatuko strict na watoto wetu bwana, hatuko, hatuonyeshi watoto wetu njia za Mungu. Basi nikasoma, nikaenda Yemen, baada ya Yemen Lebanon, Beirut, baada ya Beirut nikate tu nikaenda Medina University. Kumaliza Medina University kurudi nyumbani, sikia hii kwa sababu nataka kusema kitu. Niko hafidhul Quran, nimehifadhi Quran, nina degree ya pili ya sheria. Tumetua airport, kutoka kwetu mpaka airport ni mbali kidogo. So baba yangu ile furaha, mtoto wake amejua dini, mtoto wake amejua dini, aliacha magari yote na wazee, ametembea na mguu. Kwa kila hatua 10 ngamia moja ilikuwa inachinjwa. Kwa kila hatua yake 10, akiwa na furaha, mtoto wake amesoma dini. Wewe umeshawahi furahia mtoto wako anajua dini? Ili kufurahia ya kwamba mtoto wangu anajua dini. Wao wanafurahia wazazi. Kwa kila hatua 10 mzee alikuwa anachinja ngamia na mji unalishwa. Kwa kila hatua 10 anafurahia mtoto wake sasa atakuwa kadhi, atakuwa mwanasheria na atasimamia mambo ya dini, anafurahia. Sisi watoto wetu wanakuja Sunday school, hata anatolewa, anatolewa, anatolewa. Wacha kutolewa, wacha kutolewa. Mchungaji, mimi niko na alama hapa, wacha nikuonyeshe hata paka saidi hapo. Unaona hii alama hii? Hii alama Nimetoka university, nimekuja kwa duka ya baba. Baba ana godown kubwa ya sukari. Ya sukari. Na babangu ni wale wazee wa zamani, wanachukua jiko, wanaweka kisu juu, wanachukua vitu vya plastic wanaunganisha, si unajua? Na ana pesa, sijui anafanyia nini hivyo. Sasa nimekuja kwa duka yake nikakaa, akatoka. So lori ikaja, ikawa inataka tani kadhaa za sukari. Tukapakia ile lori, mwadhini ikaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Lori inapakia, lori inapakia. Wakanipa dola zaidi ya dola 14,000 za sukari semetrela, wakanipatia nikaeka pale. Swala imeisha, babangu amekuja akaniambia, Adam Hajj, mbona sijakuona msikitini? Nikamwambia baba, nimeuza sukari, angalia. Baba alishika ile kisu akaipiga kwa mguu, akandunga, akaniambia wakati wa ibada sifanyigi biashara. Na kisu ikiwa hapa, akanipa ufunguo ya gari yake manual, akaniambia nenda ukarudishe sukari zote. Na nikafukuza ile gari, damu ikiwa inanimwagika kwa mguu, niwaambie warudishe. Na baba akapakua ile sukari yote chini na akawalipa, na akaambia wale watu, wakati wa ibada sifanyigi biashara. Sisi wa Kristo tunaweza kuabudu kabisa, tukaabudu haleluya hosana, haleluya hosana. Simu ikalia talalala, halo, makaa debe moja, haya natoka. Debe moja ya makaa inatutoa kwa uwepo wa Bwana. Mpaka leo nakumbukaga hiyo. Sisi mkebe moja ya makaa inatutoa kwa uwepo wa Bwana. Mambo ya kawaida yanatutoa kwa uwepo wa Bwana. Babu yangu Adam, mimi naitwa Adam, babu yangu anaitwa Adam. Akiwa anaswali kwa shamba yake ya ng'ombe, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Joka kubwa ile kama chatu likainuka. Watu wakashangaa, lakini babu yangu hakusimamisha swala, Allahu akbar. Akiwa anaenda chini, nyoka ikamuuma. Watu wanasema damu ilikuwa inatoka na jasho, lakini aliendelea Allahu akbar, akasujudu ikamuuma mara ya pili. Akapanda juu akaanguka na akafa, lakini hakuondoka katika ibada. Sisi tukiwa tunaabudu, komba mwiko tu ipite hapa, ibada itatawanyika. Hatujafika ile pahali ya khushu, ile pahali ya kuheshimu Mungu. Unajua mimi niko kwa uwepo wa Bwana, ninamheshimu Bwana Mungu wangu. Hatujafika hiyo pahali ya kumheshimu Mungu hata wakati tunaabudu. Kwani hujaona saizi unaenda Facebook kabisa, mtu ameabudu kabisa mpaka anatoa machozi, haleluya hosana, alafu anajichukua kabisa selfie, haleluya hosana, selfie kabisa. Hatujafika ile level ya kumwabudu Mungu vile watu wengine wanaabudu Mungu wao. Hatuna ile khushu, ile unyenyekevu ya kujua ya kwamba niko mbele za Bwana. Wacha niwaambie, wakati wa katiba ya Kenya, constitution ya Kenya, wakiwa wanapitia katiba, walikuwa wanataka kadhi courts iingie ndani ya koti ya Kenya. So kukawa na anti na nini na nini. So ikawa inatafutwa ni nani anajua mambo ya katiba na katiba za Kiislamu atusaidie. Mimi sijui nimejulikanaje, nilibebwa na Land Rover nikapelekwa State House. Wakati huo Amos Wako ndo alikuwa Attorney General, siwezi sahau. Kufika pale tumefika na wachungaji wengine, mimi niende kueleza Kibaki kadhi courts inaweza kuwekwa kwa katiba namna gani. Lakini kabla sijafika pale nilisimamishwa na wajamaa wengine, wakaniambia simu iko wapi? Ni hapa. Nikapitishwa kwa mashini mara 4, siwezi sahau. Nikaangaliwa, nikaambiwa kaa chini. Utakapoenda kwa rais, utakapoenda kwa president, sasa ndo tunaenda, nimeambiwa utakaa mikono na miguu ikiwa hivi, usiweke mguu hivi, weka hivi. Unapoongea na yeye mwelekee. Unapomweleza kitu usimuulize kama ameelewa. Ati rais umeelewa? Wewe eleza, enda zako, ana advisors. Yani kuna sheria. Je, Mungu wetu si ni zaidi? Si ni zaidi? Si ni zaidi jamani? Si tufike pahali tunaweza mtii Mungu wetu? Na 1997 Mungu ndo alianza kunitokea.
Ni mtoto mdogo alianza kunitokea, nikamvunja mkono kwenye ofisi yangu. Alikuja akaniambia, Adam Hajj, Yesu akupenda. Nikamwambia wewe una akili wewe. Nikamshika mkono ile wa shabab, nikamvunja mkono. Kamvunja mkono, sijui pale ameenda. Mwezi wa Ramadhani kafika, mimi nikiwa nina swali tahajjud, ndo Mungu akanitokea akaniambia, Adam Hajj, innani uhibbuk, tena kwa Kiarabu, Adam Hajj, mimi nakupenda. Nikastuka, nikafikiria ni uchawi ama uganga, kukimbia kwa mama, mama anaona mtoto wake amerogwa, lakini Yesu akanitokea. Kitu ambacho kimenishangaza mpaka leo, kuna siku nimekaa hivi nina study Quran, Suratul Imran, nina study Quran, msalaba wenye damu ikaingia pale kwa rumi yangu. Nikaita ndugu zangu, nikawaita, nikawaambia kuna msalaba, kuna damu. Ndugu zangu wanasikia harufu ya damu na hawaoni msalaba. Ndugu yangu anasema umeua mtu, kwa sababu tunasikia harufu ya damu ya binadamu, tunaisikia, wajua harufu ya binadamu. Na mimi nawaambia si msalaba inawaoni. Wakaenda wakaambia mama, kichwa yangu imeruka. Mama amekuja kwa nyumba, anasikia harufu ya damu, anaisikia lakini haoni msalaba. Siku hiyo ndo nimejua ya kwamba damu ya Yesu iliyomwagwa miaka 2000 mpaka leo iko fresh, haijakauka, inaokoa, inaponya, inakomboa, bado ni fresh. Na 1998 nikiwa nimeshawishika, nikaingia kwa msikiti wangu ambao nimeujenga, nikaswalisha swalatul Jumaa, nikatoa hutuba zote, na nikawaambia ndugu zangu, mimi nimeamua nimfate Almasih. Mimi nilitangazaga kwa msikiti yangu. Vurugu ikatokea, nikakimbia nyumbani, kumbe baba mwenyewe amejua. Baada ya kutokewa na Mungu, siku moja nitawaambia vile nimetokewa na Mungu, kuna pale nataka kwenda. Na baba akataka kuniua, nikakimbia porini nikisema ya kwamba wazazi wangu watanimiss, wataniita. Misikiti 23 ya Kismayu, misikiti 23 ikatangaza maghrib, swala ya maghrib ikatangaza ya kwamba Adam Hajj amekuwa Mkristo, watu wamuue. Dada yangu akatangaza atakayemuua Adam Hajj atanioa. Dada yangu akatangaza hivyo. Nimeingia porini, sina passport, sina chochote, sina shilingi. Asubuhi ninaamka, usiku nikasema kesho asubuhi itafika. Asubuhi nimeamka, neno ninasikia ni takbir, Allahu Akbar. Wajamaa wananitafuta kama 200 wamebeba mapanga. Mimi ni kujificha kwa mapori, kujificha. Nikitarajia sijui kama nitakufia kwa hipo. Siku ya pili, siku ya tatu, hakuna msaada, hakuna sauti ya Mungu. Saa ingine Mungu anakuita na ananyamaza. Hakuna. Nikasema sasa usiku saa 8, mwanasheria mzima saa 8, mara ya kwanza nilienda saa 8 usiku, watu wamelala, ninaenda kwa pipa jalala, ninachukua ile nyama ya kuku watu wametupa. Mwanasheria mzima na kazi zake, na mtoto wa tajiri, mtoto wa Haji Mohamed, ninaokota na paper bag vitu vya jalala, ninaenda kukula nikijificha. Yani starehe yote ikapotea. Niko na kanzu moja imechafuka, niko na viatu open. Mwezi wa kwanza, mara mvua inanyesha, mara malaria, kutapika, hakuna pahali ya kulala. Nimeanza kukonda, maisha yamebadilika. Asubuhi unatafuta ni kutoroka. Mwezi wa kwanza ikaisha, mwezi wa pili ikaisha, mwezi wa tatu sijui nitatokaje kwa hii pori, kwa sababu sijui watu wako wapi wananitafuta. Mimi ni kila usiku kwenda kwa jalala, kwenda kuokota chakula na nikule. Maji na kunywa ya chumvi, kwa sababu kwetu ni baharini. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mwezi wa tatu nimekaa juu ya miti, nimekaa nimekata miti, ndo napiga mswaki. Nikasikia mtu anaenda anasema Adam Hajj, Adam Hajj. Nikamwangalia, ni kijana mwembamba. Nikamwambia toa nguo, akatoa. Kwetu kama mtu anakuita unamwambia atoe nguo, kwa sababu wengine wanaficha boma hapo ndani. Akatoa. Akaniambia Adam Hajj, nataka kukuwa Mkristo hata mimi. Kumbe yeye anafanya Food for the Hungry, FFH. Amepata habari ya Yesu na amepata habari yangu mimi nimeokoka. So ndio huyo akaamua kunifata, nikamkumbatia, amevaa nguo yake. Tuko watu wangapi sasa? Wawili. Tuko kwa pori. Sasa mimi sina habari yoyote, yeye ndio ana habari. Tumekaa kwa pori, namuuliza Abdirashid, nipatie habari za Yesu. Anasema huyu Yesu Pale kazini kwetu kuna Wakristo pale, kwa sababu ni NGO, FFH ni NGO, kuna Wakristo wanakuwa na kitabu ingine nyeusi ina habari ya Yesu. Hii kitabu tutatoa wapi? Anasema hii kitabu hakuna Somalia, ima tuende Djibouti, Ethiopia ama Kenya. Tutaendaje? Asema Adam Hajj, mimi ndo nimetoka Mogadishu. Barabara zimewekwa roadblock, unatafuta kuuawa. Uko kwa TV, uko kwa news zote, wanakutafuta uawe. Hakuna pale unaweza enda. Sasa angalau tuko wawili sasa. Hatujui kuomba, hatujui chochote, tuko tu tunapeana moyo. Tunaambiana mbingu vile iko, tunatiana moyo, tunajificha angalau. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Yeye kwa sababu hakuna mtu anamjua, anaenda asubuhi, anazunguka kwa town akiangalia jalala ile ina chakula mzuri. Alafu usiku anatuongoza kwa ile jalala, ndio tuchukue haraka turudi tusitafute. Kumbe washajua hawa Wasomali wa kwetu tunakulaga jalalani. Siku moja iko harusi bwana. Abdurashid amezunguka akaona harusi pale iko, na mimi najua Kismayo yote. Akaniambia nikamwambia huko napajua. Akaniambia bila shaka wamemwa, kumbe wamejaza sumu. Sisi ndio hao usiku tumeondoka, nakumbuka saa 7 usiku na paper bag, tukakuta nyama ya ngamia, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, tukajaza, tukasema leo tutakula kutoka jalalani bwana. Tumefurahi kwa sababu kuona nyama yenyewe ni shida. Tumeenda chini ya miti, tumeanza kukula, tumeanza kukula, tumeanza kukula, tumefurahi. Saa ile tunafurahi, Abdurashid ndo ameanza kukatwa na tumbo. Na Musa Abdurashid ni anasema tumbo inanikata. Nikamwambia labda ni uchafu, mimi nimeanza. Tumeanza kutapika, yeye ameanza kutoa mapofu hata mbele yangu. Tumelia usiku mzima, usiku mzima ni kulia mpaka asubuhi. Abdurashid akaniambia, Adam Hajj, tufanye kitu moja, tushikane mkono, tufe tukiwa tumeshikana. Kwa hivyo tukalala chini tukiwa tumeshikana mkono, tumbo inatuuma, tufe. Katika ile hali ya kusubiri kifo, kumbe kuna mama amepita ametuona. Sasa kitu ya ajabu, mimi nikasikia kwenda choo. Si unajua tumbo ikikata? Nikaambia Abdurashid nataka kwenda choo. Akaniambia enda mbali. Mimi nimeenda mpaka nimeona miti, ninataka kutoa suruali nikae chini, nimesikia takbir Allahu Akbar, takbir Allahu Akbar. Kuangalia ni watu kama 300, nikalala chini. Mimi sikuwa na ushujaa ya ule baba. Yangu ilikuwa si hiyo ushujaa. Nililala chini, wakapita wakamkuta Abdurashid amelala chini. Ndio mimi naamka, wamemshika, wamemfunga kwa miti na waya, wakaanza kumpiga kwa swali moja, Adam Hajj yuko wapi? Na yeye anasema sijui, ndio mimi nisikie, sijui Adam Hajj yuko wapi, sijui yuko wapi. Anasema kwa nguvu, ndio mimi nisikie, hajui mimi naangalia. Akachapwa, akaanza kukatwakatwa mwili mzima, akisema sijui Adam Hajj yuko wapi, mwili inakatika. Mara ya mwisho wakachukua shoka wakamkata hapa, ati damu imwagike, damu imwagike, wanyama wamkule. Wakaenda zao. Saa hiyo ndio mimi natoka kwa pori, nakimbia mchungaji kwa ile miti, nafungua hii mkono ilikuwa ishakatika karibu yote, ameniangukia kwa kanzu. Akacheka akasema, jana usiku nimeota unahubiri injili kwa ulimwengu mzima, mimi nimekufa. Nikamwambia sasa maana yake nini? Mimi sijui kuhubiri. Akasema kila pahali unaenda toa ushuhuda yangu, ndio maana nashuhudia. Aliniambia hivyo, kila pahali unaenda toa ushuhuda yangu. Na akakata roho na akalalia. Mtu wa pekee nilikuwa naye, kanzu imejaa damu, kanzu imejaa kila kitu. Asubuhi, kwa sababu sasa nimekaa naye usiku mzima, asubuhi ni kuchimba shimo, kumtumbukiza ndani na kumzika. Nimebaki peke yangu. Hiyo ni mwezi wa 3. Nakaa porini, nikifika jioni naenda paka kutafuta chakula huko kwa jalala usiku usiku, nakuja nakaa karibu na kaburi ya Abdurashid. Namuuliza Abdurashid, umemwona Yesu? Kwa sababu mimi na imagine saizi ako na Yesu. Si hata utokee uniambie chochote kuhusu Yesu, kaburi yake iko hapa. Nimekaa mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6 mpaka mwezi wa 10. Nimekonda, nimeisha, nywele imeingia chawa. Nikaona watu watatu wanakuja mchungaji. Hawa watu si wa Somali. Wakakuja, mimi sikuogopa, wakaniuliza Abdurashid yuko wapi? Nikaambia nyinyi ni nani? Wakaniambia sisi ni wafanyikazi, tulikuwa tunafanya kazi na Abdurashid, tumepata habari ameokoka. Nikawashika mkono, nikaambia Abdurashid huyo hapa. Wakaniuliza wewe ni nani? Nikaambia Adam Hajj. Wakaniangalia wakaanza kulia, kwa sababu picha zangu ziko kwa TV, niko kilo 96, nimenenepa, Nywele zimekatwa, sasa nimekonda kila pahali chawa, nywele zimejaa mayai ya chawa, kucha zote chafu. Wanaangalia mtoto wa Haji kwa sababu kila mtu anamjua baba yangu. Wanaangalia, walianza kulia, wakaniuliza wewe ni Adam Hajj? Nikaambia ndio. Wakasema hukai. Sasa sina nguvu, nimelia. Nikamwambia nyinyi ni Wakristo? Wakaniambia ndio. Nikawauliza one word, nitapata wapi kitabu moja nyeusi nimjue Yesu Kristo? Hiyo tu ndio ilikuwa kiu yangu. Nitapata wapi? Nitapata wapi hiyo kitabu? Wakaniambia tutakusaidia. Wakaenda kwa hospitali, kwa sababu mmoja ni daktari. Wakaandika kuna Mkenya amekufa, tunataka kumpeleka Kenya kwa sababu hawaruhusu kuzika Somalia. Wakatengeneza jeneza ndefu, wakakuja wakaniambia usiku saa 3, wakaniambia tutakutoa Somalia lakini utabebwa na hii jeneza. Kwa hivyo iko na glass kubwa. Nikafunguliwa nikalala ndani. Wakanipatia ile cotton nikashikilia kwa mkono. Wakafungua kioo, wamebeba dawa, wamebeba maji, ile glucose na kila kitu. So tunaenda tukafika mwisho wa Kismayo, wakanitoa, wakasema aga mji wako haujui utarudi tena lini, kwa sababu pale tunakupeleka ni mbali, pale kuna Wakristo. Mimi saa hiyo nimewaamini na hata siwajui. Nakumbuka nilisimama nikaangalia Kismayo pale nimezaliwa, nikasema sijui nitakuona tena lini. Kwa heri, mimi nimeamua nishike njia ya Yesu Kristo. Hata kama sitaona familia yangu tena, nimeamua nishike njia. Nikabebwa kwa jeneza. Tunaenda Al-Shabaab wanasimamisha for check up, kwa sababu roadblock ni zao. Ninachukua ile pamba ninaweka kwa mdomo, nywele yangu si ni kubwa, imejaa chawa. Wanakuja wanachungulia ile kaburi, wanaona ni mtu ile jeneza, wanakuta ni sanda, wanasema pita, natoa. Wananiweka glucose, kama saa nyingine naamka nakula kidogo uji, wananiweka maglucose, wananiweka chakula, narudi tena pale ndani. Saa nyingine mchungaji, unawekwa chakula ile ya sindano, wewe unajua ile sindano. Mbele Al-Shabaab roadblock wanaingoa, wananifunga haraka haraka kwa sababu maiti haiwezi onekana, wanaficha. Wanarudi nakaa. Tukipita roadblock wanaanza kutafuta mishipa ingine tena kudunga, kutafuta mishipa ingine kwa sababu lazima ni survive. Kutoka Kismayo mpaka Elwak ni wiki 4 nimekaa kwa ile jeneza. Lakini huko ndani ya hiyo jeneza nilikuwa najiambia hii ndio njia nimeamua kufata, nitafata polepole, sitakuwa na haraka, nitafata polepole. Na tukafika Elwak. Sasa wanataka kunitoa kwa ile jeneza, mimi sitoki kwa sababu ngozi yangu yote imeshika ni nyama na mbao. Wakafungua, wakanimwagia maji ndio iweze kuachana, na wakavuruta kanzu ni ile ile imejaa damu. Nikaenda Dadaab refugee camp kuripoti, nikaripoti. Sasa wao wameniacha niripoti, nikaripoti mimi ni refugee, nikaandikiwa. Kumbe Wasomali wote wameshaona Adam Hajj. Nimepewa hema, walinipiga usiku mzima kutoka saa 12 jioni mpaka karibu saa 7, wamenipiga wakinikanyaga kwa hema. Walipoona kama nimepoteza fahamu, wakaniweka kwa gunia, wakanitupa nje ya refugee camp. Refugee camp hakuna mtu anajua chochote kile kitatendeka. Mimi nikakaa pale, ilikuwa siku ya Jumamosi usiku, nimesikia maumivu, nikajaribu kujitoa kwa ile gunia, nikagundua sijakufa. Mbavu, damu yote inatoka kila pahali, nimeumia. Lakini wale watu wameniambia utaona kanisa ina msalaba. Kwa hivyo nikazunguka nyuma ya refugee camp, nikasema sirudi. Ilikuwa asubuhi saa mbili mbili, nimeumia kila pahali, damu inanitoka. Nikaona msalaba, nikasema Mungu asante, nimeona Wakristo wenzangu. Nikaingia ndani. Kuingia ndani, Wakristo wote wakatoroka nje. Mimi nimeshangaa ni nini inatendeka. Wakristo wenzangu wakatoroka nje, wakapiga simu. Kumbe wamepigia jeshi, wakasema Al-Shabaab amekuja kubomu kanisa yetu. Jeshi wakakuja tena kanisani. Mimi sijui Kiswahili, wananipiga, wananikanyaga. Kumbe wananiuliza wapi bomu. Yule Msomali anatafsiri, mimi namwambia mimi ni Mkristo kwa Kisomali. Yeye anawadanganya, anasema bomu nimezificha. Ninakanyagwa tena. Nikaumizwa tena baada ya ile na Wakristo wenzangu wakanikanyaga. Nikatupwa kwa Land Rover, nikakimbizwa nikiwa nakanyagwa mpaka police station. Yule OCS wa polisi ni mtu ameokoka, ndio akaniona, akatoa picha yangu. Mimi nikaona picha yangu nikamlodea, hatuelewani. Nikamwambia angalia hii picha ni yangu, nikafanyia hivi, na yeye akaangalia, akaanza kuwagombeza, akanichukua akanipeleka refugee camp kwa sababu hawezi kukaa na mimi, akaomba ruhusa aweze kukaa na mimi. Haya, niko kwa bedroom yake, maumivu sasa siwezi kutembea, ananiombea, ananiombea, ananisaidia.
Mimi hata sijui anasema nini. Nimekaa karibu wiki ndani, ananipatia dawa, ananipatia kila kitu. Mimi nimesikia raha, nimeanza kupona. Hiyo room iko na choo. Siku moja mimi nikasema si vizuri ninakaa kwa nyumba ya watu na sisaidii chochote. Nikasema wacha niende nioshe vyombo. Ile natoka kwa mara ya kwanza room yangu, nikaona amekaa, anaitwa Afande Jefa, amekaa anasoma Biblia. Nikaona kitabu cheusi. Nikamuuliza hii Mungu, hii Mungu, akaniambia ndio. Akafunga, akaingia kwa gari mbio mbio. Kumbe amekimbia Life Ministry, wana Biblia ya Kiarabu, akakimbia akaniletea. Nikaona ile kitabu nyeusi. Nikaenda kwa room hata sijaosha vyombo. Nikamwambia Abdirashid, umekufa, lakini ile kitabu nyeusi nimeiona. Nitamjua Yesu wangu. Nitamjua Yesu yangu. Nitamjua Yesu yangu. Sijui tamanio la moyo wako ni nini. Wakati huo tamanio la moyo wangu ilikuwa ni kuona hii kitabu nyeusi. Hii kitabu nyeusi ndio ilikuwa hamu yangu, nimjue Yesu Kristo. Nakumbuka aliniambia nianze kusoma kitabu cha Yohana. Nikaanza kusoma kwa Kiarabu, nikaanza kuona Mungu ndani, nikaanza kuona upendo wa Yesu ndani, nikaanza kusoma kwa nguvu. Ananiuliza ni nini? Namwambia Abdirashid. Yaani nilikuwa nataka kusomea Abdirashid pale yuko, asikie nimepata hii kitabu, asikie nimeanza kujua neno ya Mungu, asikie hamu yangu Mungu amekutana naye. Kila siku nilikuwa napiga magoti nasema Mungu, angalau nimeona hii kitabu, hata nikikufa saa hiyo nina maumivu. Hamu yako leo ni nini? Wakati Mungu amekuita, unapotembea kwa hii safari, una hamu gani ndani yako? Kuna hamu gani? Una hamu ya kumjua Yesu? Una hamu ya kumtambua Yesu? Mimi natembea kila pahali na ubiri. Nimekuja hapa, Mungu ameniongeza kitu nilikuwa hata sijui. Ninamwambia Mungu asante, nikienda kwa room yangu. Kwa sababu gani? Nina hamu, nina hamu. Na siku moja sisi sote tutaondoka kwa hii dunia, tutakutana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku hiyo hatutakutana naye kiroho, tutakutana naye kimwili. Unajua baba yangu aliniambia, Adam Hajj, wewe umekuwa Mkristo, sikuachii mali yangu, na kama unataka msaada sema. Nikamwambia babangu, kama unaweza nisaidia nisukume mpaka nifike kwa Yesu. Mimi nina hamu moja duniani, nitakapoondoka nimuone Yesu, nipige magoti mbele yake, nisujudu, nimwangalie tena Mwokozi wa maisha yangu, nisujudu mbele yake, nimwangalie tena aliyemwaga damu, kwa sababu kila siku namuwaza, kila siku namfikiria, anakaaje huyu, mikono yake ya msumari inakaaje. Siku hiyo nitamjua, nitamjua vile mwimbaji atasema, na nitasujudu mbele yake. Tunapomalizia, nataka kukuuliza, hamu yako ni nini? Tunapoenda kwa hii safari, hamu yako ni nini? Katika hii safari nimekuwa kidnapped, nimetandikwa, saa zangu zimeisha, siwezi kuendelea zaidi, nimepigwa, lakini hii safari kuna mpango niko nayo, nitaendelea nayo. Nimeteseka, sijui vile maisha yangu vile itakaa. Al-Shabaab wamenionyesha paka risasi, wameweka jina yangu juu, wameandika, wakasema watanipiga risasi. Mimi sijali. Wameweka kwa gazeti ati Adam Hajj akikufa asizikwe, kichwa yake ichukuliwe ikae kwa miti siku 21, watu wote waone. Mimi sitajali kama watakata kichwa yangu wataweka kwa miti ni sawa. Mimi nitakuwa siko, nitakuwa na Mwokozi wa maisha yangu. Nitatembelea watakatifu wa Bwana, nitawaona watakatifu wa Bwana, nitawatembea pale mbinguni, na hakuna pahali pazuri kama mbinguni. Akili yetu haiwezi kuwaza. Kila wakati tunasikia watu walioenda mbinguni, lakini kila mtu ameona sehemu kidogo. Siku hiyo tutakuwa na wazee wetu, tutaabudu pale, tutamwangalia, tutajuana. Hata mimi nitakujua, nitakujua Bwana, nitakwambia hongera kwa kufika, nitakujua Bwana. Tutafinywa, tutapigwa. Unajua mimi nimeambia kanisa yangu kitu moja, mimi nitaelekea mbinguni. Wakinikata mguu nitaenda tu hivi, wakikata hii mguu ingine nitaenda tu hivi, wakikata hii mguu nitaenda tu hivi, nitaenda hivi. Hata kama nitafika mbinguni nikiwa naenda hivi, sitasimama pahali moja, sitalalamika, sitalia, nitaendelea na hii safari. Hata kama nitakatwa mpaka huku, kichwa peke yake ifike mbinguni, lakini somehow nitafika kwa Mwokozi wa maisha yangu. Nitafika kwa Mwokozi wa maisha yangu. Funga macho yako siku ya leo. Tamanio la moyo wako ni nini? Tamanio la moyo wako ni nini? Tamanio la moyo wako kwa hii safari ni nini? Unatamani nini? Unatamani kusujudu mbele ya Mwokozi ama unatamani maisha ya dunia? Unatamani siku utaingia mbinguni uingie kama shujaa, ama unatamani maisha mengine? Unawaza nini kwa hii safari?
Unawaza nini kwa hii safari tunapoenda? Tunapopata mafundisho ni kutakaswa, tunatandikwa, tunapigwa, tunatengenezwa. Saa ingine mambo ni magumu, tunaambiwa rudisheni vitu vya watu. Saa ingine mambo ni magumu, tunaambiwa muwe watakatifu. Lakini tutashika hii barabara, tutatembea na hii barabara, hata kama tutaenda kama tumezeeka, hata kama tutaenda kama vipofu. Nina wazee wa kanisa wametobolewa macho kwa kisu. Nina wazee wa kanisa wamekatwa miguu. Nina wazee wa kanisa, wamama karibu watatu sasa, wamekatwa maziwa yao kwa sababu ya kunyonyesha. Lakini tunaendelea na hii safari. Kama Yakobo vile tunaendelea. Hata kama mguu haifanyi kazi, tutaenda tu. Oh, tutatazama ule msalaba. Tutatazama ule msalaba. Tutatazama ule msalaba. Na siku moja, siku moja, siku moja na kutukanwa itaisha. Siku moja kupigwa itaisha. Siku moja mateso itaishwa. Kwa sababu tutaenda pahali ambapo hakuna mwangaza, hakuna luku, hakuna chochote. Sura ya Yesu peke yake inaangaza mbingu mzima. Oh, yeye ndio nuru, yeye ndio taa. Siku hiyo hatutahitaji jua wala mwezi. Yesu Kristo ataangaza kila pahali. Tutakuwa kwa uwepo wake. Tutaabudu na wazee wote. Siku hiyo tutasikia raha. Tutamuona mchungaji Milkman, tutaona kina Sambo, tutakuona hata wewe. Tutakuwa mbele ya Mwokozi wa maisha yetu. Siku ya leo unawaza nini? Jitie moyo. Siku ya leo ni siku yangu ya mwisho. Nataka kukuambia jitie moyo. Hata kama utafika na mguu mmoja, fika. Hata kama utafika na mkono mmoja, fika. Hata kama utafika macho imetobolewa, fika. Fika dada yangu, fika ndugu yangu, usizimie njiani, usizimie njiani, usizimie njiani, usichoke njiani, usichoke njiani. Jitie moyo. Daudi alijitia moyo ndani ya Bwana Mungu wake. Muombe Mungu kwa dakika moja. Mwambie Bwana nitie moyo. Mwambie Bwana nitie nguvu. Mwambie Bwana nitie nguvu. Unasikia umechoka labda, njoo hapa mbele nitakuombea. Nasikia Bwana akiniambia niombee wale wamechoka. Mambo yamekuwa magumu, umechoka. Unaendelea na hii safari lakini umechoka. Njoo tu, njoo tutatiana nguvu sisi kwa sisi. Njoo nitakuombea, Mungu atakupatia nguvu mpya. Simama tu hapo Yesu. Njoo nitakuombea, Mungu atakupatia nguvu mpya. Mungu akupatie nguvu mpya. Leo nasikia mchungaji, tuombee wale wamechoka kwa hii safari. Wako karibu kukata tamaa. Wako karibu kukata tamaa. Wanaona mambo yamekuwa ngumu kweli. Tumetukanwa, Bwana utaonekana lini? Bwana utaonekana lini? Njoo hapa nitakuombea. Mungu wangu anaishi. Mungu wangu anaishi, nitakuombea. Njoo Bwana atakutia nguvu mpya. Njoo Bwana atakutia nguvu mpya. Unachohitaji ni nguvu mpya. Unachohitaji ni nguvu mpya. Njoo wale ambao mmekata tamaa. Njoo, najua wengine mnajikaza tu, lakini huko ndani kweli kabisa nguvu imeisha. Kuna nguvu mpya mahali hapa. Njoo tutaomba pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwenye huruma, angalia watu wako. Baba mwenye huruma, angalia watu wako. Watembelee siku ya leo. Watembelee siku ya leo. Watembelee siku ya leo. Na wewe ambaye umekaa, kama unaweza kuomba, omba. Muongeleshe Bwana Mungu wako. Mwambie Bwana, nitie nguvu tena. Nitie nguvu tena. Nitie nguvu tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa sababu ya watu wako. Asante kwa sababu ya watu wako. Tutie nguvu tena. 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 Tuhurumie Bwana. Tuhurumie Bwana. Tuhurumie Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Inua juu mkono zako zote mbili. Wale walio mbele. Sema Bwana Yesu, nitie nguvu tena. Nitie nguvu tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Rudi mkae. Kila mtu funga macho yako. Funga macho yako. Weka mkono yote mbili juu ya kifua yako. Weka mkono wako yote mbili juu ya kifua yako. Nisikize kwa makini. Uko hapa, wewe na Mungu ndo unajua haujaokoka. Ama uliokoka ukarudi nyuma. Wewe ndo unajua. Njoo hapa nikuombee. Nimesikia kabisa kuombea mtu. Unataka wokovu. Labda uliokoka umerudi nyuma, hakuna mtu anajua.
Njoo hapa nikuombe. Ama unataka kuokoka, uanze hii safari upya, njoo nikuombee sala ya toba. Ninakungojea umtii Mungu. Nimesikia kwa uzito, njoo hapa. Asante dada. Unataka kuokoka, wewe funga macho yako, jiangalie wewe mwenyewe. Jiangalie, wacha kuangalia watu. Unataka kuokoka, njoo hapa. Unajua kabisa wokovu wako hauko sawa. Unataka kuokoka, uanze upya, njoo hapa. Hutaki tena maisha ya kudhihakiana na Mungu. Unataka kunyorosha njia zako. Shetani atakunyima ujasiri, lakini toka kwa hiyo kiti, njoo hapa uokoke. Nimesikia kuna mtu wa pili na kuna mtu wa tatu. Nimesikia kwa roho yangu. Kwa hivyo toka kwa kiti, njoo hapa kama unaweza mtii Mungu. Kama pia hautataka, shauri yako, lakini ninaomba umshinde ibilisi anayekuzuia kwa hiyo kiti. Njoo hapa niombe na wewe. Njoo. Njoo. Kwa nataka kuombea watu, nikasikia ndani yangu hapana, ombea watu kuokoka. Njoo hapa mbele. Mungu anajua ni kwa sababu gani. Njoo. Leo una nafasi ya kutengeneza njia zako na Mungu. Leo una nafasi. Njoo hapa. Unajua sasa mimi kile niko ni mzaa mzaa. Usiangalie kama wazee wa kanisa wanajua umeokoka, no. Ni wewe na Mungu wako. Njoo hapa tafadhali uokoke. Njoo hapa. Nakusubiri wewe wa pili na watatu. Njoo uokoke. Nataka tu wokovu upya. Njoo. Nakusubiri. Kuna watu unajua mchungaji tunafikiria wameokoka, lakini mbingu haijui kama wameokoka. Na wewe pia unajua, lakini shetani anakuzuia kwa kiti. Kwa sababu gani anakuzuia kwa kiti? Njoo hapa, anza hii safari. Uache mizaha mizaha ndani ya wokovu. Mizaha mizaha, nimetoa ushuhuda wangu kukutia moyo. Pia wale ambao wana mizaha waache mizaha. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo nikuombee. Tena mimi mwenyewe nitakuombea. Taongozwa sala ya toba, mimi nitakuombea na hautarudi nyuma tena. Unajua na shetani anajua, hata sasa anakukumbusha, lakini anakuambia watu utaona, watu watakusengenya, watu watakucheka. Wachana na watu, njoo hapa uokoke. Njoo. Hakuna mtu anakuuliza kwa sababu gani, lakini nimeshawishika bado mtu mmoja. Toka kwa kiti njoo, wawili wameshafika. Kama utatii Mungu. Mimi nimeshafanya kazi yangu, naondoka kuondoka. Naondoka kuondoka. Unakuja? Kwa sababu nasikia kabisa roho yangu nataka kutoka kwa kiti, lakini kuna kitu inakuzuia. Si ushinde hiyo kiti uje. Shinda hiyo kiti na kitu inakuzuia uje mbele za Mungu. Simameni juu tafadhali, nitaongoza sala ya toba. Mimi sitakuuliza. Simama mama juu. Simama. Simama juu kaka. Mwingine unataka kujoin? Njoo. Uongoze leo sala ya toba. Umpokee Yesu Kristo. Mchungaji njoo bwana, muongoze sala ya toba. Mama, leo utaokoka. Leo utaanza maisha yako mapya na kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Utaombewa. Wengine wote weka mkono wako kwa kifua usitoe, nataka kuombea sala ya mwisho.
Amen.
Leo ni siku yangu ya mwisho, niwaombee ndio muondoke.
Basi waliosimama mbele,
Rudieni tu.
naomba ufuatane na mimi maneno haya. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia jinsi ambavyo mtumishi wako uliyemtuma na ukampitisha katika njia ambazo leo ni ushuhuda unaoishi. Nimeamua kutoka katika moyo wangu ya kwamba sasa nitaishika njia ambayo ni wewe Yesu Kristo. Sitarudi nyuma tena, maana kama wapo waliosimama, basi nasi leo tumetambua ya kwamba imetupasa kusimama. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, pale nilipoanguka, pale niliporudi nyuma, pale nilipokata tamaa na kufanya yasiyokupendeza. Ninaomba unisamehe leo. Ninakuja kwako kama mwana mpotevu aliyezingatia moyoni mwake akasema nitarudi kwa Baba. Nami nimerudi kwako Yesu. Ninaomba unipokee, sistahili, usinifanye kama mwana, hata unifanye kama mtumwa. Niko tayari, unipokee leo na uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima.
ambacho kila ambaye jina lake alikuonekana humo hata urithi ufalme wa mbinguni. Shetani, kuanzia sasa toka kwenye maisha yangu, sikuhitaji tena. Kuanzia sasa kila kazi ulizokuwa ukinitumikisha katika namna ya kupenda ulimwengu, ninakukataa mbele ya mashahidi hawa waliosimama, wanaonekana na wasionekana. Kuanzia sasa mimi si wako tena. Yesu, ninaomba utembee nami, ninapokuita ukanisikie, ninapokulilia ukanifute machozi. Ni katika jina lako ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki.
Haya, simama juu tafadhali kwa miguu yako.
Mungu akubariki.
Nataka tufanye vitu mbili kwa mara moja kabla ya mchungaji hujaondoka. Simama hapo hapo. Tafadhali chukua bahasha yako ile ya kusupport. Tafadhali.